Lakini yupo, funua shuka. Kwa ukiona injili inahubiri mambo haya ya ndani na yasema hadharani, manake wako watu wanateseka. Wako watu hivi nahubiri wananiombea, wanasema mchungaji, kazi hapo hapo, baba mbaili mbaili, na yuko hapa, mwambie hawa anatupa hela za matumizi kila mwezi, mwambie ni mbaili. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mwanamke duniani anayepanga kwamba ataishi na mwanaume wa tabia mbaya. Wanawake wote wameumba wanaume safi, alafu anajikuta sasa yuko na huyo mume wake ambaye mbaili, hamjali, hamtwanga mangumi, hampi matumizi, yani yupo yupo tu. Mpaka mama anajiuliza nafanyaje? Nilisema wakati naanza semina, kuna wamama wanakaa na sisi kwa sababu ya watoto. Nilikwambia juzi kati, ndio maana nakuta vitoto vinakula makofi ya baba. Katoto kanafinya masikio, wewe baba yako nitese na wewe unitese. Ndio katoto kana, hey, kumbe baba anamtesaga mama. Katoto kanasubiri baba kirudi, baba unamtesaga mama. Amtesa. Amesema kwamba eti sisi tunamtesa na wewe unamtesa. Ndio. Ni tabu kwamba watoto wanashika familia. Mama anatamani kuondoka, lakini ataondokaje? Hivi vitoto alivyozaa asubuhi na jioni anamwachia nani? Kwa mwisho mama anajitoa muhanga kama Bwana Yesu. Anasema watoto, nitapigwa kwa ajili yenu, nitateswa kwa ajili yenu, nitawekwa msalabani kwa ajili yenu. Yaani niko tayari kuteswa kwa ajili yenu. Ndio maana niliwaambia kuna wamama pia wakifika mbinguni watavikwa taji. Mungu atasema kwa uvumilivu ule mama unastahili taji. Kadhalika baba na mama na wao waliumba watoto. Kabla watoto hawajazaliwa, baba na mama waliumba watoto wao safi, wanaenda shule, wana akili, wamepata zote, wamefaulu shule, wamepata kazi. Yani waliumba watoto wako safi. Sasa ukazaliwa wewe. Hebu mwangalie jirani yako, muulize, hivi wewe ndiye wazazi waliumba kweli? Unavyojiona wazazi wako yule waliyeumba ni wewe kweli? Usitikie ndio, waseme wao. Yawezekana wazazi wako wanajuta. Waliumba katoto kastaarabu, ukazaliwa wewe mdokozi. Wakisahau tu 200 umekuwa safisha jiji, umeweshaweka. Wakikuachia nyama, wewe ndio muonjaji mkubwa, unadokoa vifinyango vya nyama. Wakifanya hiki, mpaka wazazi wanasema hivi kweli huyu ndio mtoto ambaye tuliumba kweli? Mtoto ambaye hata ada shuleni unakula, alafu kianza kudaiwa unachangisha michango ambayo haipo. Hey, wazazi, hey, kuna pesa za mwenge. Mwenge mwenge mbona ulishasimamishwa kwa sababu ya corona? Ha, nimesahau kuna mgeni anakuja kwetu. Mgeni gani? Kwa hiyo wamesema kila mwanafunzi 20,000. Wewe nipe namba ya mwalimu. Ninatafuta tu mzee ni mwana kijiji. Mimi ndio mwalimu wa mtoto wako. Yaani kuna tutoto tulianza ujambazi tukiwa shuleni. Sasa kama kapo shuleni kana kupiga mizinga, haka kakipata kazi ofisini, si ndio katakuwa Mwizi kweli kweli. Wako watu ni wezi, wameanza utoto akiwa mwizi, anamwibia baba yake, anamwambia vitu ambavyo havipo. Baba, kuna michango hii, baba, si kuna nini. Yaani unakuwa mwizi ukiwa mtoto, ukishakuwa mtu mzima si ndio itakuwa balaa? Amen. Kila mtu alimuumba mwenzake. Alimuumba mtoto, imezaliwa toto tofauti. Alimuumba mume, amekuja mume tofauti. Alimuumba mke, mke tofauti. Ulimuumba ni yaani vile vitu ambavyo tunavikuta viko tofauti ndivyo vinavyoleta maumivu katika familia. Kila mmoja anajuta na mwenzake. Ndio maana nimeleta mahubiri haya ili yabadilishe maisha ya watu, yawatengeneze watu wawe wale tuliowatarajia. Uwe yule mwanaume uliyetarajiwa. Na ninasema haya, unasema mchungaji, umebezi sana kwenye familia, mimi sijaoa. Ndio tunakuandaa. Nilikwambia zile hatua tatu nne za mwanadamu. Unakumbuka? Tulisema mwanadamu ana hatua nne. Hatua ya kwanza ni ile amezaliwa miaka 0 hadi 13. Sasa vitoto vimechangamka. Zamani ilikuwa 16 huko, sasa hivi 13. Kipindi hicho kinaitwa kipindi cha sijui kitu nahitaji kujua. Katoto kanauliza maswali, hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Ndio maana tunawapeleka shule wakawasumbue walimu. Kutoka miaka 14 sasa hivi kizazi kimechangamka mpaka 45 ni miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada. Ni miaka ambayo vijana wanaitwa maji ya moto, hawasikii la mtu, wanajua kila kitu. Ukimtaja Obama utafikiri alisoma naye, ukimtaja Magufuli utafikiri babake mdogo, ukimtaja Lissu utafikiri yeye ndo alikuwa dereva wake, ukimtaja nani, yani anajua kila kitu, kila kitu. Ukitaja mchele, yani anakuelezea. Ukitaja simenti, yani ndio maana vijana wa rika hiyo wakikaa vijiweni hakuna mtu anamsikiza mwenzake. Mwingine akisema mwaka huu sikia wewe iko hivi, na wewe sikia, kasikia. Yani kila mmoja ni mjuaji. Ndio miaka ambayo nilisema walimu wa kwaya wana tabu. Ukifundisha vijana wa rika hii hawafundishiki. Ukisema hapa tuseme Yesu alikwenda, anainuka mwingine mwalimu feki kule. Anasema mwalimu, tukimaliza alikwenda, alafu tuseme atarudi. Sasa tunajiuliza hii kwaya ina walimu wangapi? Hawafundishiki. Ndio maana ukiwa kiongozi wa vijana ukaongoza vijana kutoka Januari mpaka Disemba, weka sherehe. Weka sherehe, ule jogoo peke yako. Uiambie nafsi yangu, maliza jogoo, umevumilia kuongoza kundi ambalo haliongozeki. Hili kundi ni tabu, vurugu. Unamwambia tupige step, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Utasikia mwingine, hapana mwalimu, tusiwe tuna nani tu hivi, tukipiga hivi, tukija hivi, tufanye hivi. Yaani ionekane na yeye amecontribute, amezalisha na yeye ka step ka kwake. Vijana ni wajuaji. Hata hivi na upili wanasema mchungaji pale ange Njoo wewe hapo usimame uone kama utamkuta na Mathayo. Vijana wangapi hapo kwenye umri huo 14 mpaka 45? Punga mkono. No. Kweli nikifika kesho itabidi nijipongeze. Kuhubiria rika hii haihubiriki. Ni rika ya wajuaji.
Ni tabu. Na kuanzia 46 mpaka 59 ni umri wa watu ambao wanaishi kwenye majuto. Ni akina ninge, ninge, ninge. Yaani utasikia, yani ningerudi saizi, wanirudishe niwe mtoto saizi, ningesoma. Maana sasa maisha yamempiga, amepigika. Anasema ningekuwa sijaoa saizi, ningetulia, ningetafuta mama aliyetulia, ningetafuta mwanaume mcha Mungu aliyetulia. Maana sasa amekoma. Alichagua mwanaume mwenye hela pagani, linamwendesha kushoto na kulia. Anasema yani ningekuwa sijaoa nisingeangalia hela, nisingeangalia hela. Ninge. Saizi yupo kwenye majuto. Kuna wengine umri huo anasema niliwahi kuchimba madini nikapata hela zote nikamaliza wanawake, ningepata saa hizi ningetulia, ningeanzisha duka, ningekuwa nawekeza kwenye michele, ninge, lakini ndo zilienda. Yaani nakumbuka huko nyuma aliwahi pelekwa shule, alikuwa hasomi, anashinda kwenye vichaka, anashinda kwenye vilabu, anashinda wapi. Saa hizi maisha anamchapa, anasema yaani wangenirudisha masomo ningeweka miguu kwenye karai ningesoma. Ni miaka ya majuto ya ninge, ninge. Ndio kipindi ambacho mtu mwenye miaka 46 mpaka 59, na mara nyingi watu wote hao wanafanya kazi serikalini, wana biashara, wana nini, wengi wanakuwa wezi sana. Unajua kwa nini anakuwa mwizi serikalini? Kwa sababu umri umekwenda, alichezea maisha wakati wa ujana, hajajenga, hana kiwanja, hana nini, umri unakwenda, alafu leo unampa pesa akachimbe visima. Kwa nini asijichimbe yeye kuwa visima? Anajichimba mwenyewe anakuwa kisima. Unamuuliza umechimba visima, anasema ya visima 50 vimechimbwa, kumbe 25 25 vimejenga nyumba yake. Alijichimba yeye akawa visima. Umri unaenda hajajenga. Mnamwambia hizi pesa ukasaidia yatima, anasema yatima, nitakuwa yatima mwenyewe. Anakuwa yatima yeye mwenyewe, anajihudumia yeye mwenyewe. Yatima wanapigwa picha zinatumwa Ulaya kwamba hawa ndio yatima, tumekaa tunatia huruma. Kumbe alijifanya yatima yeye na familia, amejenga nyumba, kanunua kagari, kafanya hiki. Mwizi. Ndio miaka ambayo wachungaji, kama una wazee wa kanisa wa miaka kuanzia 46 mpaka 59, uwe makini nao kwenye sadaka. Wanazipiga sadaka mpaka zinaitika abe. Yaani miaka hiyo sio ya kuamini. Yaani akisimamia sadaka mumusimamie na yeye. Anapokwenda kwa hesabu muondoke na yeye. Akienda peke yake unashangaa tu 10,000 mfukoni. Nini? Mama mmoja walimbananisha, anatupia 10,000 hapa. Wenzake wamefika sasa, hey, shetani, shetani. Hiyo miaka ni hatari. Wenye miaka 50 na 46 mpaka 59, nikiwemo na mimi, punga mikono. Wengine wanaogopa hata kunyosha, maana juzi juzi tu kapiga sadaka, yaani anaogopa hata kunyosha. Juzi juzi tu kapiga pesa za yatima, kapiga pesa za serikali.